Somo letu linasema
Our message says,
nguvu ya kujua siri iliyojificha nyuma ya agano.
the power to know the secret that is hidden behind the covenant.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana Yesu kwa neema yako. Asante Mungu uliyejaa neema kwa wote wakupendao na wakutafutao kwa bidii wanakuona. Baba, nipe hekima, maarifa na roho ya uarimu katika kunena neno lako kwa ujasiri, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Increase your applause to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Nguvu ya kujua siri iliyojificha.
The power to know the secret that is hidden.
Siri iliyojificha.
The secret that is hidden.
Changamoto kubwa tulionayo sio watu kutoka kwenye maagano, sio watu kushindwa kupata maisha yao wanayoyatamani kwa leo.
The greatest challenge that we have is not people coming out of the covenant. It's not people failing to get the life that they desire today.
Ila wakati ninatafuta na kuisoma Biblia, Roho wa Mungu akanisaidia kutambua kwamba changamoto kubwa ni watu kutokujua yaliyofanyika huko nyuma kwenye maisha yao.
But while I'm searching for it and reading the Bible, the Spirit of God, He helped me to recognize that the greatest challenge is people not knowing what was done back then in their lives.
Kitabu kile cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7,
The book of Lamentations chapter 5 and verse 7, the Bible says that
Biblia inasema kwamba baba zenu walitenda dhambi hata hawako, ninyi mmechukua adhabu zao.
your fathers sinned and they're not dead. You have taken their punishment.
Tulio wengi, kinachotesa maisha yetu ya leo, ndio maana watu wengi wanakuwa wanaona kama nafundisha sana vitu vya nyuma.
A lot of us, what tortures our lives today,
Ukweli ni kwamba hata unapoona binti, kijana anakosea, aidha anaingia kwenye madawa, kwenye kesi mbaya, mauaji, wizi, ushirikina, uchawi, uzinzi, uasherati, kubeba mimba shule na kadhalika.
that's why the truth is, even when you see a lady, a youth, is wrong, they got into red cases and murder, theft, sorcery, witchcraft, adultery and fornication.
Nataka nikwambie, hakuna kitu kinatokea tu as a mystery.
I want to tell you, there is nothing that just happens as a mystery, no.
Hapana. Huwa kuna siri, aidha anayo mama wa mtu au baba wa mtu, ambayo inasababisha hicho kizazi kuingia kwenye maovu au kuingia kwenye mateso na magonjwa.
There is a secret. Either the mother has it or the father, that causes that generation to get into sin or to get into affliction and diseases.
Huo ndo ukweli.
That is the truth.
Kujua huyu baba anawaza nini
Knowing what this man is thinking of is very hard.
ni ngumu, au amefanya nini miaka 5 iliyopita au 20.
Or what he did 5 years or 20 years past.
Inawezekana kuna jambo lake la kwake mwenyewe, hata mkewe, ndugu zake, baba yake, hakuna anayejua.
It may be there is his own matter. Even his wife, his relatives, the father doesn't know.
Yeye anafanya yani cha kwake, ana namna yake.
It's his own.
Nataka nikwambie, kinachotesa watu leo ni zile siri zilizofanyika huko nyuma.
I want to tell you, what tortures people today is the secrets that were done back then.
Aidha ni wazazi walifanya marafiki kwa marafiki.
Either the parents, they got friends by friends, something.
Kuna wazazi,
Their parents,
aidha ni mzazi mmoja ana siri kubwa sana ya maisha yenu watoto wote, na hawezi kuambia hata uombeje.
either a single parent, he has a great secret of your life as all children, and they cannot tell you, no matter how you plead for it.
Ndio maana kitabu cha Isaya sura 45 mstari wa 11 anasema niagize, niulize.
The book of Isaiah 43 and verse 11, it says, ye ask me.
Na Yeremia 33 mstari wa 5 anasema hivi, niite nami nitafanyaje?
And Jeremiah 33 and verse 3 says, call me, and I shall answer.
Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu.
I shall show you great things.
Unajua kuna kitu watu hawaelewi, kuna tofauti ya ukubwa na ugumu.
There is the difference between great and mighty things that you don't know.
Mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Unapoona unapitia kwenye changamoto ya aina ile ile miaka mingi, au ndugu yenu
When you see you're going through that type of challenge in a lot of years, or your relative,
au watu wenu, unaomba, umeshaomba, umeshatoa, kama ni sadaka unatoa, kama ni kufunga umefunga.
or your people, you have already prayed, you have already offered, you have sacrificed. If it's fasting, you fasted.
Badilisha maombi, mwambie Mungu, nataka unijulishe siri yoyote ya agano lolote inayosababisha mimi nisitoke kwenye aina hii ya maisha.
Change the prayers. Tell God, I want you to make me know any secret of any covenant that causes me not to come out of this type of life.
Nataka nikwambie, Mungu atakusemesha hata kwenye ndoto.
I want to tell you, God will speak to you even in dreams.
Mungu, ukiendelea yale maombi hautamaliza wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi mmoja hautaisha.
If you go on with those prayers, you won't conclude the first or second week, a month won't end.
Mungu atakuonyesha wapi watoto wa kiume wamefungwa, wapi watoto wa kike wameshikiliwa na kwa nini hawatoki.
God will show you where the male children are bound, where the female children are held, and why don't they come out.
Kitendo cha kujua siri.
The action of knowing the secrets.
huwa ni nguvu ya shetani imeharibika.
the power of the devil is destroyed.
Shetani nguvu yake iko kwenye siri.
The power of the devil is in the secret.
Ukishamjua adui yako amekaa wapi,
When you know where your enemy is seated,
tayari umeshamshinda.
you've already overcome them.
Isaya sura ya 45
The book of Isaiah 45,
mstari wa 11.
verse 11.
Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari ya kazi za mikono yangu. Haya niagize, niulize.
You ask me.
Watu wengi tunaomba tu, tumeokoka, Yesu ni Bwana, akatembea juu ya maji, lakini lazima ujiulize, mbona wengine tulimaliza wote chuo kikuu, tukafanya wote training, lakini wenzangu wote wameshaingia kwenye ajira, wenzangu wote wamesha saini mkataba, kwa nini mimi bado?
A lot of people, we just pray that Jesus walked on water and stuff. But you must ask yourself, how come others, we concluded together the university and we got into training together, but all my fellows are in employment. All my fellows have signed the contracts. Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini wale niliozaliwa nao tayari wao maisha yao yako tofauti?
Why is it the ones that I was born with? Their lives are already different.
Kwa nini mimi nimekwama hapa?
Why am I stuck here?
Asema niulize.
He says, ask me.
Yesu akawaambia
And Jesus told them.
watu wanafunzi wake, Mathayo 7:7, akawaambia hivi, atafutaye ataona.
He told his disciples, Matthew 7 verse 7. The one that seeks will find.
Atafutaye atafanyaje? Nataka nikwambie uwezi. Ndio maana anasema nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii watafanyaje?
That's why I say, he says, I love those who love me, those who look for me diligently will get.
Ukiamua kuwa na roho ya kuamua kutafuta, kwa nini umekwama kwenye eneo fulani?
If you decide to have the spirit of to seek, why are you stuck in a certain place?
Kwa nini umeshikiliwa kwenye eneo fulani?
Why are you held in a certain place?
Ukaanza kutafuta, lazima Mungu atakuonyesha.
And you start seeking for it. God will show you.
Nataka nikwambie, ndio maana huwa anapata shida sana na watu wanasema, nimesikia sio pale Omega, nimesikia.
I want to tell you. That's why I'm troubled when people say, I've heard, I've heard.
Usisikie.
Do not hear it.
Amua kutafuta ukweli wa Mungu yupi anaabudiwa na anatumikiwa Omega, sio kuambiwa.
Decide to look for the truth of which God is worshipped and served and not being told.
Tafuta.
Seek.
Mathayo 7 mstari wa 7, Yesu anawaambia
Matthew 7 verse 7, Jesus tells them,
atafutaye atafanyaje?
Ombeni nanyi mtapewa,
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Hakuna mtu anaamua kutafuta kwamba nataka nijue kwa nini nimekwamia hapa, alafu Mungu akajificha asikuonyeshe kwa nini umekwamia hapa.
there is no one that decides to seek that I want to know. Why am I stuck here? Then God hides himself not to show you where you're stuck.
Ukitaka kujua kwamba nataka nijue kwa nini kwenye familia yetu, kwa nini kwenye maisha yetu kuna hiki na hiki, kwa nini?
If you want to know that I want to know why in our family, why in our lives is this and that, why is it?
Lazima Mungu atafunua, atadhihirisha, atakuonyesha.
God, he will reveal. He will reveal. He will show you.
Ujaamua kutafuta,
You've not decided to seek.
ujaamua.
You've not decided to.
Unaweza ukawa unasikia mambo mengi kwenye familia, unaona mambo mengi kwenye familia yaendi, vitu havisogei, lakini hautii moyoni.
You may be hearing a lot of things in the family. You see a lot of things in the family. Things are not moving on. But you don't be in the heart.
Tulio wengi unasikia kabisa, baba yako alikuwaga hivi, si nani ilikuwaga hivi, si ilikuwaga hivi.
A lot of us, you hear completely that your father this, and this one and this. And
Siku ukiamua kuwa serious kutaka kujua ukweli wa kwa nini umekwama, ndio hiyo siku Mungu anakuwa serious kutaka kukwambia kwa nini umekwama.
on the day you decide to be serious, you want to know the truth of why you are stuck. It's the day God will be serious to want to tell you why you're stuck.
Mwambie siku ukiamua kutaka kujua, kufahamu ukweli,
The day you decide to want to know the truth, it is the day God will decide to tell you the truth.
ndio hiyo siku Mungu ataamua kukwambia ukweli. Watu wengi kwenye familia zao wanapishana, wanagombana kwa sababu ya uongo.
A lot of people in their families, they fight because of lies.
Unaweza ukashangaa anavumishwa shangazi, bibi, babu, huyu ndo mchawi.
You may amaze that the auntie is bringing up something that this one is a witch, but the witch is set aside.
Kumbe mchawi yeye yuko pembeni. Anachokifanya anavaa cover ya shangazi.
What he does, he puts the coverage of the auntie.
Na shangazi ndo aliwasomesha, kaka ndo aliwasomesha, dada ndo alifanya kila kitu.
And the auntie is the one that took you to school. The brother is the one that took you to school. The sister is the one that did everything.
Lakini shetani anavaa sura yake, alafu anakuja kuwaumiza.
But the devil covers on his face so as to hurt them.
Lakini mwingine anasema yani dada yangu ananipenda sana.
But another one says,
Kumbe anakupenda, ana siri.
they love you and they have a secret.
Yani anasema yani ananipendaga sana. Yani huyu dada ni kama mama yetu.
She loves me so much, and this one was behind us.
Huyu kaka kama ndo baba tuliachiwa, huyu ndo baba yetu tumeachiwa, huyu baba.
If it is the father, this is like the father we left for.
Huyu ndo kama mama tuliachiwa.
It is like the mother that has been left for us.
Kumbe Unaweza ukafikiria anakuambia mimi nakuombea sana mdogo wangu, nakuombea sana yani, kumbe hata hakuombei.
You may be amazed that they say, I pray for you so much. I pray for you so much. And they don't even pray for you.
Ila anakushughulikia sana.
But they deal with you so much.
We kama unaniombea mbona vitu havibadiliki?
If you pray for me, how come things are not changing?
Kama una uhakika,
If you're not assured,
mtu akikwambia nakuombea, tuma na sadaka, wewe chukua ile sadaka ilete kanisani kwako.
when someone tells you, I'm praying for you, send your offering, you take that offering and bring to church.
Mwambie Mungu, kule anakoniombea ile prayer point naiunganisha na sadaka yangu hapa.
Tell God, where they are praying for me, the prayer point, I connected with my offering.
Umeitoa mwenyewe, umeiona imeenda wapi?
You've given it yourself and you've seen it go to church.
Kanisani. Mwingine unamtumia anakwambia tuma sadaka tuambatanishe, anaipeleka kwa mganga.
Another one sends it to him and says, send your offering, and takes it to a witch doctor.
Siri, mwambie jirani yako siri ya agano.
Tell your neighbor the secret of the covenant.
Uko tayari ujue siri leo?
Are you ready to know the secret today?
Uko tayari ujue siri ya agano leo?
Are you ready to know the secret of the covenant?
Isaya 42 mstari wa 20 anasema, mmeona mambo mengi lakini hamjayatia moyoni.
Isaiah 42 and verse 20 says, you've seen a lot of things, but you've not kept them in your heart.
Moyoni.
In the hearts.
Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni.
Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni.
Masikio yake ya wazi,
Masikio yake ya wazi lakini hasikii.
lakini hasikii.
Macho haoni, masikio hasikii.
The eyes don't see and the ears don't hear.
Utilii moyoni.
You don't keep them in your heart.
Maana hata hapa tunawaambia jamani kuna ibada fulani.
They tell them there's a certain service.
Kuna ibada fulani. Shazoea linga huko.
And they say, I'm used to it.
Omega hiyo. Jamani kuna jambo litatokea.
There is something that will happen.
Unabii mwaka huu utakuwa na hiki na manabii wa uongo hawatii moyoni.
The prophecy. And this year there will be this and that. False prophets, they don't put it in their hearts.
Yakitokea sasa, alitabiri jamani, alitabiri.
But they're saying you've prophesied.
Wengine washaanza kusema amepangwa huyu ni wa kwao.
Others have already said that it's a trick.
Prophet wa Mungu aliye hai akikwambia jambo hili litakuwa A B C D, omba, omba.
The living prophet of God. When he tells you this matter will be A, B, C, pray, pray. Nyerere once said, it's better you believe that God is there.
Bora uamini Mungu yupo, ukienda usimkute, kuliko kuamini Mungu hayupo alafu ukaenda ukamkuta mzee wa siku.
When you go there, you don't find him, than believing that God is not there, but you find the elder of days there.
Bora unaposikia unabii
It's better when you hear the prophecy.
kwamba kuna hiki na hiki, bora uombe, hata kama hakipo wewe omba, kuliko kupuuza au kubedha alafu ukajikuta hiyo siku hivyo kitu kikatokea kwenye maisha yako.
It's better you pray, even if it's not there, you pray. More than despising it or despising it. Then you find yourself in that day. That thing happens in your life.
Mungu siku moja Joshua wakati anaongoza wana wa Israeli, wana wa Israeli wakapigwa.
God in a certain day, Joshua, while he was leading the people of Israel, the children of Israel were attacked.
Joshua akamuuliza Mungu, mbona wana wa Israeli wanapigwa?
And Joshua asked God, how come the children of Israel are attacked?
Kwa nini?
Why is that?
Wana wa Israeli kwa nini wanapigwa?
Why are the children of Israel attacked?
Kuna changamoto gani?
What challenge is there?
Joshua akabidi aingie kwenye maombi ya kumuuliza Mungu kwa nini wamepigwa.
And Joshua got into prayers to ask God why they attacked.
Mungu akamfunulia Joshua akamwambia,
And God revealed to Joshua,
kuna mmoja wenu
he said, there is one of you.
amecheza na vitu vya madhabahu.
He has played around with things of Babel.
Nani?
Who is it?
Akamwambia kuna mmoja wenu.
There is one of you.
Mwambie yako mmoja wenu.
Tell your neighbor, one of you.
Angalia kitabu cha Joshua sura ya 22 mstari wa 20.
Neno linasema, je, huyo Akani mwana
Ndio. Je, mwana wa nani?
wa Zera hakukosa katika vile vitu
Wa Zera akukosa katika vile vitu vilivyowekwa wakfu,
vilivyowekwa wakfu? Na hasira ikauangukia mkutano wote wa Israeli.
na hasira ikawangukia uzao wote wa nani? Wa Israeli.
Kisha mtu huyo hakuangamia peke yake katika uovu wake.
Kisha mtu huyo hakuangamia peke yake katika uovu wake. Unaona uovu wa Akani
The sin of Achan
aliofanya muda uliopita, hasira ya Mungu ikawaka.
that he did in the past time and the anger of the Lord came.
Joshua anapigwa, wana wa Israeli wanapigwa.
Joshua, he was attacked.
Joshua akasema hapana, hii kitu sio cha kawaida,
The children of Israel were attacked, and Joshua said, no, this is not a normal thing.
hatutakiwi kupigwa, kuna shida.
We're not supposed to be attacked. There is a problem.
Hakwenda kwa waganga wala nini, akaamua kwenda wapi?
He didn't go to witch doctors. And he decided to go to ask God, why is it?
Kumuuliza Mungu, kwa nini? Mungu akamwambia Akani alicheza na vitu vya madhabahu, uovu wake haukuwa juu yake peke yake, bali na wote.
And God told him, Achan, he played with the things of the altar, his sin. It wasn't upon him himself.
Sauli Wakati anahangaika, haelewi kwa nini punda wamepotea.
Saul, While he was struggling, he didn't understand why the donkeys were lost.
Changamoto ni nini?
The challenge, what was the challenge?
Inakuwaje?
Why is it?
Ni uzembe au ni nini?
What made it happen?
Sauli akamwambia mtumishi wake, akamwambia hawa punda tumeshahangaika, tumetafuta hatuwapati, lakini tumesikia kwenye mji huu kuna nabii anaitwa Samuel.
And Saul told his servants, he said, we've already struggled and looked for them and we didn't get them. But we have heard in this city, there is a prophet. It's called Samuel.
Anaitwa nani? Samuel. Na sio tu nabii wa mkwala wa kwamba leta 200,000 na leta 2,000,000 nikutabirie.
Not just a prophet that brings 200,000 to a million that I prophesy to you.
Huyu ni nabii ana heshima zake.
He's a prophet with his honor.
Tena anasema ni mtu mwenye kuheshimiwa na yote asemayo hutukia kweli kweli.
He said, an honorable person. And say, all that he speaks, it really happens.
Sio tu wakati wa Samueli walikuwa manabii wengi sana.
In the times of Samuel, there were a lot of prophets.
Kama nyakati tulizo nazo, manabii ni wengi, kila kona siku hizi ni nabii.
Like the times that we have, a lot of prophets. Everyone is a prophet.
Kila kona, kila mtu ni nabii.
Every corner there's a prophet.
Anaangalia tu upepo wanitokeje.
He just look at how the demon come out. When you want to ask something for God, when you see there's a certain condition of them, get into pray.
Unapoona kuna hali fulani uielewe, ingia kwenye maombi. Omba.
Pray.
Wakati unaomba, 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 utaona andiko linatokea linaitwa Amos 3:7, kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake.
While you praying, you're praying, you're praying, you're praying, you see a scripture that appears. It's called Amos 3 verse 7. That surely the Lord God do anything without revealing to his servants, the prophets, his secret.
Maana yake siri yoyote, wakati unaomba Mungu atasema nami kwamba kuna mtu yuko kwenye maombi, kuna mtu anafunga na kuomba, anatamani kujua kwa nini amekwama kwenye eneo moja kwa muda mrefu.
So if there's any secret, while you are praying, God will speak to me that there's someone in prayer, there's someone that is fasting and praying. He desires to know why is he stuck in one place for a long time. Preparing the body of Jesus Christ.
Yesu hawezi kurudi mpaka manabii waandae njia.
Jesus cannot return until the prophets prepare the way.
Wakati wa Kristo hajazaliwa, manabii walikuwa kila mahali, wakina Elia, wakina Isaya wakatabiri, wakaongea, wakina nani, wakina Samueli walikuwepo kabla ya Yesu.
While Christians were born, the prophets were in every place, like Isaiah and others, and they spoke like Samuel, and they were there before Jesus.
Yesu alipoingia, huduma ya kinabii yote ikanyamaza kimya, ikatembea huduma ya Yesu Kristo na huduma ya mitume.
When Jesus got in, the prophetic ministry kept quiet, and it moved the ministry of Jesus Christ and the ministry of apostles.
Leo ni nyakati za Yesu kuandaa mapito yake.
Today is the time for Jesus to prepare his going to pass.
Yesu anatakiwa kurudi.
Jesus is supposed to return.
Majira na nyakati za kurudi kwa Kristo zi karibu na ziko mlangoni.
The season and time to come back of Christ, it is close and at the door.
Lazima ainue waonaji, lazima ainue watu wenye mafunuo,
He must be sealed. He must lift
Amen.
wenye kuhubiri injili ambayo ina macho ya kuona, wenye kujua majira na nyakati.
up people with revelations that will preach the gospel, that have eyes to the ones that know the season and the time.
Anasema ikiwa mnajua majira ya mvua, mnajua majira ya kiangazi, kwa nini msijue haya majira mlionayo ni majira gani?
He says, you know the season. He says, why don't you know the season that you have? What season is this?
Haya ni majira ya Yesu.
This is the season of Jesus.
Amen.
Haya ni majira ya Yesu Kristo.
This is the season of Jesus Christ.
Amen.
Haya ni majira ya Yohana kuandaa mapito,
This is the season of John preparing
Amen.
kuandaa njia kwa ajili ya Masia.
the path, preparing the way for the Messiah.
Amen.
Yes. Mwambie jirani yako, lazima ujue.
Tell your neighbor, you must know.
Omba Mungu akufunulie.
Plead that God reveals to you.
Omba Mungu akufungulie macho.
Plead that God opens their eyes, that you know why you're stuck.
Ujue kwa nini umekwama. Joshua anauliza, kwa nini tunapigwa?
Joshua asked, why are we attacked?
Kwa nini tunapigwa?
Why are we attacked?
Kwa nini familia inapigwa?
Why is the family attacked?
Kuna familia, kuna watu kila mwezi ni UTI.
In the family, the people, every month is UTI.
UTI tu. Wengine ni mafua, sio allergy ya vumbi.
Others, it's flu.
Yaani kwa nini? Mbona vijijini watu wanashinda mashambani, wanalima vumbi mpaka mtu anakuja vumbi haonekani, kope zimejaa vumbi.
They're allergic to dust. How come people stay in the fields in the village?
Mbona hawana allergy ya vumbi? Wewe kusafisha madirisha tu, allergy ya vumbi.
How come they don't have allergy to dust?
Jamani. Mbona kuna mainjinia wanashinda huko kwenye mabarabara matifutifu ya vumbi, vumbi
How come the engineers that stay there in the roads and in dusty areas?
kama unga wa muogo linatifuka hivi. Mbona vijijini hawana allergy?
How come in the village you don't have allergy?
Nyinyi huku mjini mna nini nyie?
You in the city, what do you have?
Na wewe mjini ukuzaliwa mjini, ulitoka kijijini ukiwa huna allergy, huku mjini allergy umeipata wapi?
And you're born in the city, you came out from the village without allergy. Where did you get allergy in the city?
Mbona umekulia shamba la kwanza kuanzia chekechea vidudu mpaka form 4 mpaka form 5 mpaka 6 ulikuwa huna?
How come you grew in the first field from nursery to from 5 and 6?
Kwa nini uanze kupata fedha tu?
Why should you start to get money, whether employed in the bank or in a company?
Ile umeajiriwa benki, umeajiriwa sijui kwenye kampuni gani, ndio unaanza kusikia mara allergy, mara nini, mara kidonda vya tumbo, mara nini.
That is when you start to hear allergy, ulcers.
Wakati kijijini ulikuwa unakula mshokoro, unakula maharage, machanga na ugali, muda mwingine unashindia maembe, na hujawahi kupata vidonda vya tumbo, na hujawahi kupata shida ya ulcers.
While in the village you were eating beans, and you take out there, and times you go on with mangoes, you've never got ulcers. You've never got the problem of ulcers.
Leo unakula, unakunywa, unakula na matunda, eti una minyoo, una ulcers, UTI.
Today you're eating, you're drinking, you are eating fruits, and you have worms, you have ulcers, UTI.
Zamani ulikuwa unapiga hivi, wadudu wanatembea, unapiga, unachota maji na mkono, unakunywa, hujawahi kuumwa tumbo, hujawahi kupata sijui nini, amoeba wala nini.
Back then you just move around and the insects took with water and you drink. You've never been sick of the stomach. You've never got this and that.
Lakini leo umeajiriwa, una kazi, mara amoeba ni wewe, UTI, mara nini, mara nini.
But today you're employed. You have UTI.
Sikiliza nikwambie, kuna siri.
Let me tell you, there's a secret.
Siri ni nini?
What is the secret?
Kuna ulimwengu wa giza ambao unajua ili kula kipato chako unainua roho za magonjwa kwenye maisha yako.
There is a kingdom of darkness that knows us to devour yourself. It raises the spirit of diseases in your life.
Na hakuna kitu kinaitwa chuma ulete ya kutisha kama roho ya magonjwa.
There's nothing called bankruptcy that strikes like the spirit of diseases.
Ingia kwenye maombi, mwambie sikia, kama sikufa nikiwa mdogo, kama nilikula vitu ambavyo havieleweki nikiwa mdogo na sikuwahi kupata magonjwa, siri yoyote iliyojificha kwenye ugonjwa kila mwisho wa mwezi, kila nikipata fedha hii ugonjwa unainuka.
Get into prayers and tell it here. If I didn't die while I was young, if I didn't eat things that and I've not got diseases, any that is hidden in this disease every month. Every time I get money, this disease rises.
Leo hiyo siri naifichua, naifichua, naifichua.
This sickness today, I reveal it. I reveal it. I reveal it.
Utajikuta kwenye kona mfanyakazi mwenzako ndo anabana utumbo uumwe.
You find yourself in the corner of your fellow worker. That is where they want to kill the intestines.
Shika jirani yako mwambie kuna siri.
Tell your neighbor there is a secret.
Mafanikio ni siri na mateso ni siri.
Prosperity is a secret. Affliction is a secret.
Ukiona kuna mtu anateseka, kuna siri kwenye mateso yake.
When you see somebody being tortured, there is a secret in the affliction.
Siri.
Secret.
Unashangaa kuna mtu tu anakuambia mimi nitakupa kila kitu,
You may say someone who says, I'll pay everything.
lakini usikae ukaolewa. Yeye ana familia na maisha yake na nini, anakuambia mimi wewe utakaa tu hapa, unataka nini?
But do not get married. He has a family, he has his life, and he tells you, you just stay here and tell me what you want.
Ukisema nakuacha mimi nataka niole, hamna mwanangu, kababu kazee au kakija, mimi sitaki niache kabisa. Nakujengea nyumba, nyumba unajengea ya gorofa, gari, ukisema nini una nini, chukua.
He says, I'll build for your house, a flat, a car.
Wewe unafikiri umepata, kumbe umepatikana.
And you think you've got it, but you are got it.
Kumbe huyo anajua siri ya nyota yako.
He knows the secret of your star.
Siri ya nini?
The secret.
Mabinti zangu mpo?
Ladies, are you there?
Mpo?
Are you there?
Hawa baba watajiri sio wote, wa baba watajiri hawa.
This rich man, they don't just follow you if they don't know what your star has.
Hakufuati tu kama hajui nyota yako ina nini. Hakupende wewe una sura nzuri kuliko wote.
Do you have a beautiful face than all?
Yaani nakwambia hajiwezi, sio hajiwezi, hajiwezi kwenye nyota yako.
He cannot manage himself in your star.
Hivi huyo mama huyo mkubwa hivyo
That elderly woman,
kakosa wakubwa wenzie.
did she like an elder?
Na mimi yani mimi namweza huyu hawezi.
Says, I can manage this one.
Sikia nyota yako.
Your star.
Na nataka leo nikupe siri.
I want to give you a secret today.
Hakuna mtu yeyote duniani, fuatilia, ambaye ni kijana alafu ana mahusiano na mtu mzima, mbaba au mama, ambaye yeye anaweza kuwa na kazi nzuri.
There's no one in the world, just follow up. That is a youth. He has a relationship with an elder man or woman
Kama alikuwa na kazi nzuri, anaanza kuruzi kazi, anaanza kuruzi maendeleo, anakuwa anamtegemea, anafanya vitu lakini kwa slow.
that has a good work. If he has a good work, you start losing the work. Start losing progress. Depends on him.
Anaanza kudrop,
He starts dropping.
focus yake ina drop.
His focus drops.
Kwa kijana anapambana mjini nini, ghafla akipata sehemu anatulia, ana drop.
The youth struggles in the city. When he goes somewhere, he settles and drops.
Aamki mapema, aendi kuhangaika.
He doesn't wake up early, he doesn't go and struggle.
Unasikia ati ngoja nimpigie Maza hapa, Maza.
He says, let me go and call your mother.
Wewe unafikiri mama yake, kumbe Maza nyingine, Maza. Oh, Maza, my Maza. Na shida hapa, naomba anambia, hakuna shida.
He says, there's no problem.
Unataka gari jipya? Nataka sasa hivi nimeona gari fulani na kutumia picha.
You want a new car? I've seen a good car.
Hii nitaagiza hii, njoo tukae mtandaoni wanaweka.
He says, okay, this one, I'll take it for you.
Nakwambia ndio maisha yanaishia hapo. Kumbe huyu anatumia nyota yake.
And life ends there. That one is using your star.
Siri.
The secrets.
Mwambie jirani yako siri.
Tell your neighbor the secret.
Mwambie jirani yako siri.
The secret.
Mwambie jirani yako siri.
The secret.
Biblia inasema msifanye maagano na wenyeji wa nchi.
The Bible says, do not put a covenant with inhabitants.
Maagano, siri ya maagano.
The covenant, a secret of covenant.
Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 12, 11, 12. Anasemaje?
Neno linasema, liangalie neno hili ninalokuamuru leo.
Ndio. Niangalie neno hili ninalokuamuru leo.
Tazama, mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Tazama. Ndio. Na Mkanani, na Mhiti, na Mperizi, na Mhivi, na Myebusi.
Ujitahadhari nafsi yako, ujitahadhari nafsi yako, usije ukafanya agano
Ujitahadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi unayoiendea.
na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego
Usiwe mtego. Unaona? Usiwe nini? Mtego katikati yako.
katikati yako.
Mtego ukiutega hapo, wakati unatega mtego hapo hapo, unaweza ukanasa ndege na wewe upo unatega.
When you put a snare here, when you
Mtego huwa unaandaliwa kwa baadaye.
the snare is prepared for later time.
Mtego ni vitu vinawekwa mbele kwamba huyu mtu ataenda, lakini miaka 5, 10 au watoto wake tutawakamata hapa.
A snare is something that is set forward, that this person will go. But 5-10 years, his children will catch them here.
Angalia kipindi cha Daudi. Daudi alikuwa mfalme mzuri, alipendwa sana na Mungu.
Look at the time of David. He was a good king.
Lakini ilitokea shida.
Samueli wa pili sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza.
Sura 21 mstari wa kwanza.
Ndio.
Kulikuwa na njaa siku za Daudi.
Palikuwa na njaa, njaa siku za nani? Daudi aliyekuwa mpendwa wa Mungu, mfalme, ameshawekwa wakfu, amepigana, ameshinda, yuko pale ni mfalme.
David that was loved by God, the king, he was already consecrated and he fought and he won them.
Palikuwa na nini?
He
Njaa muda wa miaka mitatu,
Na njaa. Muda wa miaka mitatu.
mwaka kwa mwaka.
Mwaka, yani kila mwaka njaa mfululizo. Mwaka wa kwanza njaa kali, mwaka wa pili Daudi akajiuliza, mbona mimi tu na Mungu tuko safi, kwa nini njaa hii, shida ni nini?
And David asked himself, how come I and God are just clean? Why this hunger? What is the problem?
Mungu, ikabidi Daudi aanze kutafuta kwa nini njaa endelevu.
And David needed to look why the hunger is continuous.
Kulikuwa na njaa siku za Daudi
Kulikuwa na njaa siku za nani? Za Daudi.
muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka.
Miaka mitatu, mwaka kwa mwaka.
Naye Daudi akautafuta
Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli.
Bwana akasema, ni kwa, fikiria kwa ajili ya Sauli. Kwanza Sauli na Daudi walikuwa hawaelewani.
Just think that it was for Saul. Saul and David were in conflict.
Kulikuwa maadui, lakini Sauli ametengeneza kitu lake huko ameliacha.
But Saul, he made his thing there and left it there.
Daudi ameingia kwa njia zake za mapambano kawa mfalme, lakini kumbe njaa inapiga.
And David got in his ways of attacks and became a king. But the hunger attacked.
Mungu kumbe ameangalia kuna shida Sauli alifanya.
And God looked, there's a problem that Saul did.
Na yamkini Daudi angeisolve ile shida mapema, lakini kwa sababu walikuwa hawana kuachiana mamlaka, kila mmoja alitafuta.
Maybe if David solved the problem earlier, it was because they had no living authority for each one.
Kwa hiyo mfalme aliyepita au rais anayepita
So the king that was the but passed, he'd leave his things and contracts.
anaacha mavitu yake, mamikataba. Mamikataba ovyo.
He leaves the contracts randomly.
Mamikataba nini? Ovyo. Anamaliza, anajua anaondoka zake, wewe unaingia unakuta nchi haina hata senti.
He finishes up and knows he's going away.
Ndivyo hivyo mababu, mabibi, familia zilizotoka, wale kizazi kilichoenda, kuna vitu wameacha wamefanya, makubaliano ya kizazi na kizazi, au miungu na watoto.
That is how it is to grandfather and grandmothers and the families you came from. The generation that goes on. There are things that you left them doing. The agreements of generation and generation of gods and children.
Sisi tunazaliwa, unaanza elimu, unapambana kusoma, kumbe kuna agano mahali.
We are born. We start the education and struggle to study. There is a covenant somewhere.
Njaa, umesoma lakini njaa inauma mfukoni.
Yes, there is hunger, but
Vyeti unazunguka navyo mpaka kiatu cha kublashi, una blush ya kiatu. Una vyeti vya degree masters, unatafuta kazi.
you have certificates for degrees and masters and you're looking for work.
Kumbe kuna agano kwamba nyie mnatakiwa kukaa kijijini.
There is a covenant that you're supposed to stay in the village.
Mpaka uende utafute uso wa Bwana. Nami nakwambia siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, leo kila agano, kila siri ya agano ivunjike na uanze kwenda mbali.
And when it is broken, I'm telling you today in the name of Jesus, every covenant upon the secret of the covenant shall be broken and you start going further.
Kila mahali ulikokwama ninakukwamua kwa jina la Yesu.
Every place that you're stuck, I remove you in the name of Jesus.
Kila sehemu uliyozuiliwa ninakuondolea kizuizi kwa jina la Yesu.
Every place you're blocked, I remove the obstacle in the name of Jesus.
Uende mbali.
Go further.
Amen.
Uende mbali.
Go further.
Amen.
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 Yes, mimi ni baba.
I'm a father.
Mimi ni nani? Kuna watu wanaanza kusema huyu sijui amefanyaje, mfukuze.
There are people that start saying, this one did this, chase them away.
Kuna vijana wazuri, kuna mabinti wazuri, wanatumika, wanafanya kazi, lakini anajikuta ameanguka dhambini, anajikuta amekosea, anajikuta ametoka kwenye mstari.
They are good youth. They are good ladies. They serve and they work. But they find themselves falling in sin. They find themselves wrong. They find themselves out of the line.
Kumbe sio yeye.
It is not them.
Shetani anajua huyu akisimama huyu nitapata shida kwenye ukoo.
The devil knows when this one stands, I'll be troubled in this clan.
Anapambana naye.
He battles them.
Sasa ambao hawana hekima, huyu mchawi, huyu sijui kao nini mchawi, sijui nimeonyeshwa huyu mchawi, sijui nimefanyaje huyu mchawi, huyu asikae hapa.
You see, this one is a witch. I'm sure this one is a witch.
Sikiliza nikwambie, Yesu alikuja kutafuta kilichopotea.
So we shouldn't get there. Listen, let me tell you. Jesus came to look for what is lost.
Yesu alikuja kuwakamilisha watakatifu.
Jesus came to
Amen.
Usije ukafikiri hapa nimekuruhusu sasa uende kurukaruka huko.
accomplish the holy one, righteous one. There is someone, it says, the good that I like to do, I don't do it.
Mtume Paulo anasema lile jema nipendalo kulitenda silitendi, lile nisilolipenda ndio nilitendalo, kwa sababu au kwa ajili ya ile dhambi ikayo ndani yangu.
The one that I don't like is the one that I do. Because of the sin that abides in me.
Ikiwa ni mimi Paulo kutaka kutenda nataka.
If it is me, Paul, that I want to do it, I do.
Walokole wengi wanapenda kunyoshea wenzao vidole.
A lot of saved ones like to point fingers at others.
Huyu sasa hivi ana moto huyu. Huyu tunamuona kama ana mawenge huyu sasa hivi.
This one we see like he's confused.
Bwana ameniona. Yaani walokole wanapenda kujihesabia haki jamani. Nataka nikwambie hii maono hii maono nimeonyeshwa, pepo limesema huyu mchawi.
The saved ones like to count themselves righteous. I want to tell you, this vision that I was shown, the demon saying you're a witch.
Pepo limesema. Siku moja pepo litakwambia baba yako mchawi anaingiaga kinyume nyume hivi.
There's a day you tell you your father is a witch and he goes backwards.
Usiulize neno kwa pepo.
Do not ask a word from the demon.
Usiulize neno kwa wapiga ramli.
Do not ask for answer from do not ask a word from the divisionist.
Usiulize neno kwa wapunga pepo. Usiulize neno kwa watambuzi.
The power you're using to deal with demons.
Ungekuwa unaitumia nguvu hiyo kudili na Mungu ili akufunulie siri za ulimwengu wa giza na ulimwengu wa roho juu ya maisha yako, ungekuwa mbali sana.
If you use the power to deal with God that reveals you the secret of the kingdom of darkness, of the spiritual realm in your life, you'll be far.
Amen.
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 Daudi Anasemaje? Akaukabili uso wa nani? Wa Bwana. Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa pili na kuendelea wa 3. Akaukabili nini?
Naye akautafuta uso wa Bwana.
Uso wa Bwana.
Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu,
Ndio. Kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye nini? Nyumba yenye nini?
damu,
Yenye damu.
kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni.
Kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni.
Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wa wana wa Israeli, ila ni wa masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia.
Akawaita Wagibeoni akawaambia, ndio ndio. Umeona? Wamewaapia. Kulikuwa kuna agano na Mungu alimwambia Sauli, usifanye agano na wenyeji wa nchi, au usifanye agano na Wagibeoni.
They saw to them there was a covenant. And God told Saul, do not make a covenant with the inhabitants. Do not make a covenant with the Gibeons,
Msifanye agano na nini? Na Wagibeoni, maana watakuwa miba. Walikuwa ni Waamori wale.
because there will be thorns.
Watakuwa miba kwenye mbavu zenu.
There will be thorns in your wrist.
Anasema mkifanya agano na wenyeji wa nchi watakuwa tanzi, watakuwa miba, watakuwa tego kwenu.
There will be a snare.
Sauli akafanya nao.
There will be a threat to you.
Baadaye wakawa shida.
And Saul got into them.
Sauli akaamua kuwaua.
And Saul decided to kill them.
Mungu akakasirika akasema, kwa nini umewaua?
And God was angered and asked, why did you kill them?
Mimi sikukwambia uwaue, nilikwambia usifanye agano nao.
I didn't tell you to kill them.
Wewe ukang'ang'ania ukakubaliana nao. Sasa hivi wamekugeuka unawaua.
And now they turned and you're killing them.
Ndio hiyo sasa.
That is it.
Mwanzo anakuambia huyu mchunguze, usimweke juu ya ofisi yako kwenye mamlaka.
Say, search this one.
Baadaye unamweka, anakufanyia tukio, unatafuta kumuua au kumfunga.
Do not put them in your office in authority. And you put them there and they start an action and you look to kill them or to bind them.
Tulikwambia usimwamini kwanza, mfuatilie.
We told you do not believe them first, but follow up on them.
Wewe subiri huyu mume asikuoe, ndugu huyu kijana huyu kwanza afunguliwe.
Wait for the husband not to marry you.
Unasema mimi huyu nishampenda baba, yani nikimuona tu hivi najiona mimi.
The youth should be delivered. And you say, I've already loved this one. When I see him, I see myself.
Kakuoa sasa unataka kudivorce. Kwa nini? Si uliambiwa usubiri?
He's married you and you want to divorce.
Unaambia wewe kibinti subiri, kijana subiri, usioe huyu binti, atakumaliza huyu, subiri afunguliwe.
And you tell them, lady, wait. Do not marry this man.
Bado sawa ni mke mzuri, lakini kuna vifungo, bado kuna spirit anatakiwa atoke.
She is a good wife, but there's boundary. There's a spirit that's supposed to come out.
Anambia baba, nitamfungua mwenyewe chumbani.
He says, I will deliver myself in them.
Chumbani ukifika huko amekufungua yeye sasa. Anaanza kusema baba, mimi siwezi. Unaanza kumpiga.
He says, Daddy, I can't. You start attacking them.
Nani kakwambia umpige? Unampigia nini? Si ulimchukua mwenyewe?
Who told you to beat them? You took him, you took her yourself.
Sasa inakuwaje umpige?
Why do you beat her up?
Mungu anakasirika, hapendi mapigano.
God is angered. He doesn't like fight.
Kwa nini umpige?
Why do you beat her up?
Acha akunyooshe.
Let her straighten you.
Unaanza kumpiga tena.
You start beating them up.
Ndio kilichotokea kwa Sauli.
That is what happened to Saul.
Daudi anapata changamoto.
And David got a challenge.
Anapata changamoto. Anaanza kuuliza uso wa Mungu. Mungu anamwambia, no, ni kwa sababu ya damu ya Gibeoni iko juu ya nyumba ya nani?
He starts asking for the face of God. And God tells him, no, it is because of the blood of Gibeon.
Ya Sauli.
It's upon the house of Saul.
Nyumba ya Sauli ina agano la damu, aliua.
The house of Saul has a blood covenant.
Sasa nilimwambia asifanye maagano na wenyeji wa nchi.
Kills him. I told him not to get in the covenant.
Yeye akafanya, alafu alivyomuuzi akawaua.
When he got it, and he killed them.
Leo nawapiga njaa mfululizo mwaka kwa mwaka miaka mitatu.
Today I give them hunger continues for 3 years.
Akajua chanzo Daudi. Akajua siri, akajua shida iko wapi, akajua siri.
And he knew the problem. He knew where the problem is and the secret.
Leo siri yoyote iwe unaijua ama uijui, inayozuia na kuchelewesha upenyo na maisha yako, leo ifichuke kwa jina la Yesu.
Today, any secret, whether you know it or not, that it blocks you or delays you breakthrough in your life, will be uncovered today in the name of Jesus.
Nasema leo ifichuke kwa jina la Yesu Kristo.
It will be uncovered today in the name of Jesus Christ.
Siri yoyote, mwambie jirani yako, siri yoyote, siri yoyote ile iliyojificha
Any secret. Tell your neighbor, any secret. Any secret that is hidden
nyuma ya mateso yako, nyuma ya upenyo wako, nyuma ya upenyo wa biashara yako, nyuma ya upenyo wa huduma yako, hiyo siri ifichuke, ijulikane kwa jina la Yesu Kristo.
behind your affliction, behind your breakthrough, behind the breakthrough of your business, behind the breakthrough of your ministry, that secret, it should be revealed. It should be known in the name of Jesus Christ.
Uko tayari hiyo siri ijulikane?
Are you ready for the secret to be known?
Uko tayari?
Are you ready?
Unakuta ardhi unayoishi kuna siri.
You find out the land that you're living in. There's a secret.
Mungu alimwambia, akamwambia hivi, ardhi ukaayo juu yake ina damu.
God told him, the land that you dwell in, there is blood.
Mungu anamwambia Kain, Kain, ardhi uliopo hapo utakuwa mtoro.
God tells Cain, Cain, the land that you're in, you escape because I've heard the blood of your brother crying from the ground.
Kwa nini? Kwa sababu nimesikia damu ya ndugu inanililia kutoka ardhini. Siri.
The secret.
Moabu
The Moabites.
Watu walikuwa wakioa wake wa Moabu wanakufa.
When people marry the wife of the Moabites, they die.
Kumbe siri ilikuwa ni laana iliyokuwa kwa Rutu aliyolala na mabinti zake.
The secret was a curse that was with one that had intercourse with their daughters.
Mtoto wa kwanza wa Rutu alilala na baba yake akazaa watoto, watoto wote ni ukoo wa Amoni.
Then she bore children, and all the children were Amorites.
Na wengine wa pili akazaa watoto ukoo wa Moabu.
And the second one bore of Moabites.
Mungu kile kizazi alikuwa anataka kukikata. Kwa hiyo ukioa mabinti wa Moabu, kitu cha kwanza hawawezi kukuzalia mtoto kwa sababu kizazi hakitakiwi kuongezeka.
So when you marry the daughters of Moab, the first thing, they cannot bear a child because you're old.
Cha pili, ukiendelea kukaa naye unakufa, ile hali lazima ikumalize.
The second one, if you go on living with them, you die because the condition finished them up.
Sasa kuna siri.
Now there is a secret.
Siri.
A secret.
Mwambie yako siri.
Tell your neighbor a secret.
Mwambie yako siri.
Tell your neighbor a secret.
Uko tayari nikuambie siri zako?
Are you ready that I tell your secret?
Siri zako uko tayari?
Are you ready for your secrets?
Yesu akawaambia kila yaliyonenwa chini au yaliyonenwa uvunguni yatahubiriwa majukwaani.
Jesus told them, everything that is spoken down there will be preached on the altars.
Yaani ni kwamba siri yote kwenye kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa pili.
The secret in the book of Luke 22 verse 2.
Kila siri, Luka sura ya 12 mstari wa pili.
Every secret.
Kila siri, Yesu anawaambia siri zote, siri zote
Jesus tells them all secrets, all secrets
alizonijulisha Baba yangu nimewajulisheni ninyi, kwa sababu sitawaita watumwa tena, bali ninyi ni wana.
that my Father told me, I return to you. I won't call you slaves again, but your children.
Siri zote alizonifunulia Baba yangu nitawajulisheni ninyi.
All secrets that my Father revealed to me.
Luka sura ya 12 mstari wa 2.
Ndio.
Lakini hakuna neno lililositirika
Hakuna neno lililofichika, hakuna agano lililofichwa, hakuna siri iliyofichwa ambayo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Nguvu ya kujua.
The power of knowing.
Mwambie jirani yako siri.
Tell your neighbor the secrets.
Wangapi wako tayari tufungue siri?
How many already revealed the secrets?
Kila siri ya ufalme wa giza iliyosababisha maisha yako yakwame ifichuke kwa jina la Yesu.
Every secret of the kingdom of darkness that has caused your life to start, be uncovered in the name of Jesus.
Amen.
Narudia tena, siri yoyote ya mikataba yoyote ya ufalme wa giza iliyofanyika kwenye familia zetu, hiyo mikataba ifichuke na hizo siri zivunjike kwa jina la Yesu.
I repeat, any secret of any contracts of the kingdom of darkness that were done in the families, those contracts be uncovered and be broken in the name of Jesus.
Amen.